Wewe ndio mganga unataka kumtibia mjukuu wangu. Mjukuu wangu muache kama alivyo.
Nisikilize wewe bibi. Ile ni jukumu langu mimi, wewe alikuhusu. Sijui unanielewa? Kwanza wazee kama mimi kwenye kijiji hiki nishaua sana. Sasa basi inafikia zamu yako.
Mimi ulimaliza wewe mimi? Kitu kidogo kama wewe.
Kama mimi mtoto mdogo, mbona unakimbilia porini? Narudia tena, nitakumaliza. Hauna uwezo wa kunikataza nisimtibie yule binti.
Umewamaliza hao hao yamaliza, sio mimi. Wewe huniwezi.
Unimalize mimi mganga mambo? Labda sio mganga mambo.
Nitakumaliza wewe na kilingo chako chote.
Chawi mkubwa wewe.
Shajua ni bibi tu anapata. Dada, dada, dada. Dada.
Bisema. Bisema. Bisema mwanangu.
Mama.
Bisema.
Najua wewe ni mama yako, kashamharibu dada yangu. Hivyo basi mimi nishachoka. Naenda kumalizana naye huko huko.
Unasemaje?
Nishachoka na hali ya dada yangu. Na unajua kabisa chanzo ni mama yako. Mimi naenda kumalizana huko huko na mama yako.
Obina mwanangu, tuache mambo ya makelele, tudili kwanza na mtoto, tujue anaendeleaje.
Hata kama mimi nishachoka mama. Mimi anapitia dada yangu. Mama, ndio ananipiga.
Hapo sijakupiga kibao mwanangu Obina. Nimekuzindua kwenye usingizi uliolala. Naomba kamuite mganga tuje tumtibie mtoto.
Sawa mama, mimi naenda kumuita mganga. Ila najua nitabidi na mama yako.
Mama, binti yako ataendelea.
Sawa mganga, tashukuru kama mwanangu atakuwa salama.
Kuhusu hilo sio na shaka. Haitatokea tatizo lingine lolote. Sijui umenielewa mama?
Nimekuelewa.
Sawa, ni hilo. Ila zingatia sana dawa nazokuelekeza. Na nitazokupatia. Sawa?
Sawa.
Ni hivyo tu.
Haya, asante.
Ni kweli ndugu yangu, simu yako niliona. Muda nipo kazini simu yako nilipigia nimeiona. Nilijua mwanangu hali yake ya kawaida. Kumbe mwanangu kazidiwa na nini? Ila sawa, hapa tulipokuja tumekuja sehemu sahihi mke wangu. Ina maana huyu mtaalamu mimi najuana naye, na imani tu mwanangu mimi atapona.
Huyo mtoto ametekwa Kimvuli.
Kivipi mganga?
Vizuri sana. Hapa mtaani kuna bibi. Hapa mtaani kuna bibi ndio alomteka huyo Kimvuli.
Bibi. Basi mwanangu apone.
Mganga anapona, haina shida. Tumsikilize mganga.
Mimi namjua. Itakuwa ni yule bibi yake na Busaina. Maana yule bibi ndio anasifika vibaya hapa mtaani.
Wewe koma wewe. Kumbe unataka kutugombanisha na majirani?
Kweli lakini shemeji.
Ehe mganga. Tunamponeshaje huyu mganga wangu?
Sasa fanya mganga vyovyote mwanangu apone.
Ila kazi
Kwa nini mganga?
huyo kashaekwa ndondocha.
Mganga. Mganga mwanangu. Mwanangu si huyu.
Ndondocha vipi? Ndondocha vipi mganga?
Kwa macho yako huwezi kuona kama anachokiona. Unataka kuona anachokiona mimi?
Mganga, mbona sikuelewi? Fanya juu chini mwanangu apone mganga.
Leo msiondoke, mlale hapa. Kwa sababu njia zetu kama mnavyozijua za mapolini misituni. Na unapotoka naye hapa kurudi naye kwako, watakuwa washamaliza.
Mimi naomba kuuliza, hivi tukikaa hapa kweli bibi hawezi kufika hapa?
Kuna bibi atafikaje hapa kwa mtaalamu hapa wewe? Bibi atafikaje?
Tasha naye, mnyamaza kwanza.
Ah, tupande jide. Haya maua tupande jide. Haya maua tupande jide.
Haya maua.
Tupande jide.
Haya maua.
Tupande jide.
Haya maua.
Haya maua tupande jide.
Haya maua.
Haya maua.
Haya maua.
Mama. Mama.
Abe mwanangu.
Naomba maji ya kunywa.
Maji ya kunywa? Sawa mwanangu, ngoja nikakuchukulie.
Mjukuu wangu, hutaki mambo yangu, basi nitakugeuza mgomba na hakuna mganga yeyote atakayeweza kukutibia wewe. Hamna mganga atakayeweza kukutibia.
Busaina! Busaina mwanangu! Busaina! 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 Busaina mama umekwenda wapi? Busaina! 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 Obina! Obina mwanangu! Obina! Obina!
Dunia haina huruma, watu wamekosa imani, tuna roho za wanyama, tumepungukiwa thamani. Inakuwaje kwa umri wangu napewa vitu vizito ni vibebe, inakatisha ndoto kama nauona moto, haimpendezi Mungu wangu. Sitaki, sitaki.
Mama alivyoniambia Obina nilikuwa siamini, kumbe ni kweli pia nikageuza mgomba.
Kweli mwanangu Amala, Busaina ni mgomba, ila sijui kijiji hiki nimekosea nini, sijui hata nilichokosea kijiji hiki mpaka sasa mwanangu Busaina ni mgomba.
Useme hivyo mamangu, ila usijali, atakuwa sawa. Kwa nini tusiende vijiji vya pili tukatafuta waganga wengine? Lakini mama, Sawa binti yangu. Na umekaa kimya au unapenda hivi kuwa hivi?
Hapana Amara. Yaani naumia. Naumia kutokana na hali ya dada yangu. Na nilishamwambia mama. Haya yote ameyafanya mama yake. Mama kila siku namwambia. Ona sasa dada yangu alivyofanya. Naumia sana Amara.
Mwanangu Obina, naumia mimi mwanangu Busaina kuwa mgomba. Natamani hata ninywe sumu. Natamani kunywa sumu mimi
Hamna
Mama, usiseme
jamani.
mamangu, usifanye hivyo.
hivyo. Usiseme hivyo mama.
Sasa mimi nitabaki na nani? Dadangu mgomba, wewe unywe sumu. Nilikwambia mapema. Mama, mwangalie bibi ni mchawi. Tungemuepuka mapema, haya singekuwepo. Sasa ona.
Obina mwanangu, nimekuelewa. Ila naomba sio kuchukulia sheria mkononi.
Mama anasema ni ya kweli. Kama amegeuza hivi mgomba Busaina, sembuse wewe, si utageuza kuku wewe? Usiende kuchukua sheria mkononi. Familia bado inakuhitaji Obina.
Kama kutugeuza kuku, kutugeuza mgomba, hatumalize yote, mi pamoja na dada yangu. Ila kwa hili siwezi kulifumbia macho. Nitaenda hapo hapo kumwambia ukweli na nitapita hadi kwa mwenyekiti. Halafu mama, huyu mganga mbona kama kazi ameishindwa? Ameshapambana sana, sio ni mabadiliko ya dada yangu. Unaonaje tukabadilisha mganga mwingine?
Hata binti yangu Amara amesema kuhusu hilo. Kijiji cha pili kuna mganga. Tutakwenda.
Dunia haina huruma, watu wamekosa imani, tuna roho za wanyama, tumepungukiwa thamani. Inakuwaje?
Ni kweli nimeamini wifi yangu amegeuka kuwa mgomba, kwa sababu ulivyokuwa unaniambia nilikuwa sijaamini. Nadhani matani yako tu ya kawaida, lakini unajua hii hali iko serious. Sasa kijiji cha pili na wataalamu ambao nawafahamu, ila kutoka hapa na huko ni mbali kidogo. Kwa nini tusimpeleke wifi? Kwa sababu wataalamu wako vizuri kweli.
Sawa mama, unachoongea. Ila nikushukuru kwa kujionea mwenyewe hali ya dada yangu. Alafu nafurahi sana kwa ukaribu wako kipindi hichi ambacho mimi napata stress sana kuhusu dada yangu. Unanipa sana faraja na hata muda mwingine najikuta niko sawa sana kutokana na faraja yako. Hiyo mimi nikushukuru. Na hata unachoongea kuhusu waganga, mimi naomba iwe haraka sana ili dada yangu arudi kwa sawa. Unajua wachawi tena mambo yao, unaweza atakaje kumchukua ule mgomba wenyewe tukabaki bila chochote. Ingewezekana leo naomba upumzike, kesho tuamkie huko kwa mganga.
Wewe tena usijali kwa hilo mpenzi wangu, mimi hata kuniambia nikae mwezi nakaa.
Ah, kweli okay. Sijui mimi ndio sawa pia.
Ni kweli naona aibu.
Ingekwaje bila wewe, sijui kama ningeweza. Najionaga mwenyewe jinsi ulivyoniweza, umeniweza haki na kuheshimu na kupenda na kujali. Siri ya mkufu imebeba dhamana ya maisha, siri ya mkufu imebeba dhamana ya maisha yangu.
Wewe ndo mwanamke wa ndoto zangu, hilo ulifahamu, nadhani unalijua. Kwa hiyo usimsikilize mtu, sijui pengine ukasikia maneno maneno, pengine sijui hivi Black ana hivi ana nani, Black wewe ana nani. Sio kweli, huo ni uongo tu, na ni maneno watu wanazungumza, au ni maneno watu wanatangaza. Kwa hiyo usisikilize. Nakupenda mama watoto, sawa?
Napenda pia.
Kwa hiyo
Black.
Amesahau, amesahau yeye ni nani. Kwa penzi lako tu